Kwanza tumewahi, tuko mbele sana. Jambo la kwanza tuwashukuru sana na tuwapongeze sana NBC kwa kuona thamani ya mpira wetu na kuja kuwekeza hicho kiwango ambacho wamekuja kukiwekeza. Na pia tuwapongeze sana bodi ya ligi na TFF kwa namna ambavyo wana struggle. Unajua kuleta mdhamini kwenye mpira wetu huo ni mavurugu mechi haya sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Watu wana struggle sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana, tuwakaribishe sana NBC na katika mchakato huu wa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Naona mwanzo kama jadili hapa miundombinu. Hawa wanapoleta kuweka hizi hela ndio zinachangia, japo wengine watakuja kuweka nyingi zitakuja kuchangia kwenye development ya hizo miundombinu ambazo tunazizungumzia. Huu mjadala wa Twiga umekuwepo na wengi sana wajue, kitu cha kwanza hawakuangalia thamani ya pesa iliyowekwa na nini, wakakimbilia tu Yanga. Sasa sisi Yanga kama taasisi ya kitaaluma tuseme, kwa sababu eneo hili linagusa taaluma. Katika taasisi nyingi za kitaaluma unapotengeneza logo unatakiwa uwe na logo za aina mbili. Logo ya kwanza ni ile ambayo unasema hii katika mazingira ambayo hayakinzani na chochote, hii ndio logo itakayotumika. Lakini logo ya pili unatengeneza sema monochrome logo ambayo kunapotokea tatizo la kiutamaduni sehemu au nini na nini, logo hii itatumika. Kwa hiyo unakuwa na hiyo. Sasa sisi kama Young Africans, kama club, logo yetu ina rangi tatu. Kwa maana kwamba njano na kijani ndo zina dominate kwenye logo yetu. Lakini kukitokea mazingira ambayo njano na kijani haitumiki, basi itatumika ile black, itakwenda na white. Kwa sababu ukiweka black na white ina nyeupe haipo. Nyeupe ujue sio rangi katika mazingira ya kawaida. Kwa sisi tuliosoma rangi, nyeupe haihesabiki kama rangi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo. Kwa hiyo sisi tuko hivyo. Na tunaamini katika professional companies zote lazima wawe na branding guidelines zao, kwamba logo yetu sisi ni ya hivi, lakini kukitokea mazingira fulani tuna monochrome logo ambayo itatumika kwa mazingira hayo ambayo logo yetu halisi kabisa ile ambayo tungependa itumike universal haitatumika. Mifano ipo mingi. Ukiangalia Liverpool wana benki ambayo ni Standard Chartered, sawa? Logo ya Standard Chartered mnaijua, ina green ina blue na wherever na maandishi yake ya. Lakini ukienda kwa Liverpool unaweka ile logo imebadilisha kabisa, inakuwa gold inakuwa nyeupe kwa sababu ya utamaduni wa Liverpool na wamekubali. Yani ni sehemu nyingi, ni taasisi nyingi sana zinakuwa. Sasa kwa sisi Young Africans hatuna wasiwasi kwa sababu tunajua baada ya huu mkataba kutakuja branding guidelines ambayo itatoka kwa wadhamini wa ligi kuu au NBC. Watasema sisi branding guideline yetu inasema kwamba logo yetu ya kwanza ni hii yenye twiga mwekundu, labda kuna logo nyingine itatumika kulingana na mazingira na vitu kama hivyo. Kwa sababu ni professional company, siamini kama wana logo moja. Lakini pia watatoa mwongozo bodi ya ligi kwamba jamani, pamoja na makanuni tuliyoyatunga sijui yanasema hivi na hivi, watatoa branding guideline. Bodi ya ligi na TFF ni professional companies ambazo tunaamini watatoa branding guideline. Hata wao logo ya TFF lazima kuwe na monochrome logo ambayo ukisema kuna mazingira fulani itatumika logo ya design ambayo haiathiri maudhui yaliyopo pale, haiathiri maudhui ya logo ile, lakini labda inaweza ikaathirika kwenye rangi zake. Nataka tuzungumzie katika hali ya kawaida. Nimesema tumewahi, tuliache la kanuni, tuliache la nini, tuliache la nini. Tusubiri guidelines zitoke, alafu ndio tutajadili hayo masuala ya kanuni ya nini na nini. Sema itatumika logo halisi ya mdhamini. Mdhamini ana logo ngapi halisi? Kwa sababu Vodacom mliwapotosha tu. Vodacom ile black logo ni ya kwao, ni logo yao ile ambayo katika branding guidelines zao kama haitumiki nyekundu itatumika nyeusi. Ndio maana sisi tunatumia nyeusi. Sasa hapa tusiyakimbize hayo. Unaposema logo halisi ya mdhamini, mdhamini anaweza akawa na logo halisi lakini ipo katika colors 3 4. Yaani ujue hivyo kwamba inawezekana ikawa logo halisi. Hapo wanasisitiza logo halisi ya mdhamini na rangi zake. Mdhamini anaweza akawa na logo halisi mbili zenye rangi mbili tofauti, ni halisi za kwake, haziathiri maudhui yake, lakini zinakwenda kulingana na mazingira ambayo anakwenda kutangaza. Sio? Nimekutolea mfano wa Standard Chartered. Ile ni logo halisi kabisa inayokaa kwenye jezi ya Liverpool pale. Halisi kabisa. Lakini rangi zimebadilishwa. Zile rangi anazozitumia pale ni rangi zake halisi. Yawezekana nyinyi mna preempt, watatoa branding guidelines.
Wao kama NBC. Zile branding guidelines zitakwenda kwa Bwana Aaron Nyanda, TFF, watazishirikiana na bodi ya ligi, halafu watashare na vilabu. Wala tusikimbizane huko kwanza, watu tunatoana mapovu huko mtaani. Hey, twiga mwekundu, twiga wa kijani, si tuache hizo, twende kwanza kwenye yale ya msingi kabisa. Naamini tutafikia tu consensus. Hamna jambo ambalo linashindikana kwenye hii dunia. Na nikwambie kitu kimoja cha msingi sana ambacho sisi wote wachambuzi, waandishi wa habari na lazima tukijue. Hata hawa wanaotangaza ligi yetu, wanaoendesha mpira wetu lazima wajue. Ni bora ukapata coverage kubwa kubwa kwa upana mkubwa katika mazingira ambayo yamekufinya kidogo, kuliko kutaka kupata coverage kubwa au ukapata coverage ndogo na ya watu kususasusa katika mazingira ambayo tukimbizana kimbizana saa hizi kwamba wavae tu logo nyekundu, wavae tu logo nyekundu. Sasa hawa Yanga wanavaa kwa kinyongo. Kwanza hatukuvunja kambi. Unajua wakati mwingine waandishi mnakuwa na haraka sana, au tuna haraka sana sisi waandishi kutaka kujua mambo. Na sisi tukiwapa taarifa hizo ambazo mnazihitaji kwa haraka, baadaye zikija kupinduka mnasema wamebadilisha mazingira. Plan tuliokuwa nayo kama management ambayo tukashare na benchi la ufundi ni kwamba tunakwenda Arusha, tunataka twende Arusha tukakae hizi siku 13 ambazo tutafanya 1 2 3, tutacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa kule katika kipindi hiki. Benchi la ufundi walivyoangalia ile program waka approve kwamba yes, tunaweza tukaenda Arusha katika haya mapumziko. Kwa hiyo taarifa za waandishi zilivyokuwa zinakuja, tulivyokuwa tunashare nao, ikaonekana ni wazi kwamba sasa tunakwenda Arusha. Lakini baada ya kuona ratiba za timu za taifa zinavyocheza, unaona? Zinavyocheza, hawa wanacheza tarehe 10 na ngapi, hawa wanacheza tarehe 10, hawa wanacheza hivi. Hawa wachezaji wa timu za taifa wako 10. Wakirudi watakuja Dar es Salaam, ndo tiketi zao zinavyosema. Tutawachukua Dar es Salaam, tutawapeleka Arusha. Watakaa siku 2 na timu. Tutawachukua Arusha, tutawaleta Dar es Salaam. Tutawatoa Dar es Salaam, tutawapeleka Songea ambako mchezo unakwenda kufanyika dhidi ya KMC. Hawa wachezaji kwanza watakuwa wamechoka. Tutawachosha na hizi safari. Lakini licha ya kuwachosha, hatutapata ule muunganiko wa pamoja wa hawa wachezaji kwa sababu watakuwa na siku 2 kule. Lakini wakiwa Dar es Salaam watapata siku 4 za kufanya mazoezi na wenzao. Unaelewa? Kuna hii ina faida zaidi kwetu. Kwa hiyo tukasema kambi ya Arusha kwa kipindi hiki cha mapumziko haya tunaiua. Kwa hiyo tutabaki Dar es Salaam. Na baada ya kutoka Songea sasa tukapindua tu. Tukitoka Songea sasa tutatua Dar es Salaam afu tutakwenda moja kwa moja Arusha. Ambapo tukitoa Arusha tarehe 20 tutakaa siku 4 za kufanya mazoezi. Tutacheza mchezo wa kirafiki ule ule wa kimataifa tuliokuwa tunautaka. Inatafutwa kama nchi za karibu kwa ambazo tutakuwa, unajua ligi zimeanza sasa hivi, timu ziko tight. Lakini tutaangalia kati ya Kenya na Uganda. Tutapata mechi moja ya kirafiki pale ya kimataifa. Hapo hapo tutakuwa na siku 3 zingine 4 za kujiandaa kabla ya tarehe 30 kucheza na Azam. Sasa je, turudi Dar es Salaam? Hapana, kanuni zinaturuhusu kuhamisha mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa nini tusiwalete Azam Arusha? Kwa hiyo Azam waje Arusha ili wananchi wa Arusha pia wapate